Askari wa usalama barabarani mkoa wa Iringa wamefanya zoezi la kushtukiza la kupima kiwango cha ulevi kwa madereva wa mabasi ya abiria na malori ya mizigo katika barabara kuu ya Iringa inayotokea Morogoro kuelekea Mbeya na Njombe. Zoezi hilo likiongozwa na kaimu mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa ASP Glory Mtui limefanyika usiku wa Agosti 13, 2024 katika barabara kuu ya Iringa inayotokea Morogoro kuelekea Mbeya na Njombe, ambapo katika mabasi ya abiria yanayotembea umbali mrefu umefanyika ukaguzi kuhakikisha mabasi hayo yana madereva wawili ambao watakuwa wakibadilishana nafasi pale mmoja atakapochoka ili waweze kufika salama huko waendako.
Kwa majina naitwa mrakibu wa polisi Glory Christopher Mtui, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa. Leo tupo katika zoezi la upimaji wa ulevi kama mnavyoona kwa madereva wa mabasi. Lengo letu ni kuangalia, je, wako katika hali halisi au je, wana afya njema, wanastahili kuwepo barabarani? Je, hawajatumia vilevi? Kuuliza mwanzo mwisho.
Kuna hizo usikate pumzi ukikamua.
Kwa maana hiyo tumeshapima madereva mpaka sasa takriban 24 na kati yao wote wamekutwa hawajatumia kilevi chochote. Tumewapima na kipimo chao kinasoma 0. Kama saizi tunaendelea kumpima dereva huyu, lakini sambamba na hilo tunawakagua pia, je, wako madereva wawili wawili kwa safari hizi? Kwa maana tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya zoezi hilo, kuhakikisha kwamba wanaendelea kutii sheria bila shuruti. Rai yangu kwa madereva ni kwamba muda wote wanapoanza safari na wakiwa safarini wahakikishe wako vizuri, wawe hawajatumia vilevi. Lakini hali kadhalika kwa matajiri kuhakikisha kwamba magari yao yanaendelea kuwa na madereva wawili nyakati za kuanza safari, hususani magari ya safari ndefu ambayo safari yao inazidi masaa 8 na kuendelea, ili kuepukana na changamoto ya uchovu kwa madereva. Maana dereva naye ni mwanadamu, akiendesha muda mrefu bila kusaidika au kusaidiwa na mwenzie anaweza akasinzia na matokeo yake yanaweza katusababishia ajali. Hivyo ni muhimu madereva wenyewe mnapokuwa kwenye magari muhakikishe kwamba ule muda wa kupumzika basi na wewe pia unapumzika, na hali kadhalika wamiliki wahakikishe kwamba au madereva wanaowaajiri wanakuwa ni wawili kwa safari ndefu, na sisi tutaendelea kuwakagua kuhakikisha kwamba wanakuwa wawili wawili.